Naitwa Amina Mapondela, mimi ni kaimu mwenyekiti wa mtaa huu wa Viwanda. Niko hapa kushuhudia tukio la mtoto aliyetupwa, na hili ni tukio la pili. Kwa kweli inasikitisha kwamba ni mwezi uliopita tu katupwa mtoto pale chini kwenye barabara hii, leo tena katupwa mtoto mwingine hapa. Kwa hiyo jamani, nawaombeni mumuogope Mungu. Hawa kama ni wadada, ni wasichana, ni wamama, waogope Mungu kwamba huyu ni kiumbe na anastahili kuishi. Unabebaje mimba alafu unakuja kutupa mtoto wako hapo? Na washauri wamama wenzangu wenye watoto nyumbani, mabinti, waangalie mabinti zao. Je, binti yangu ana mimba? Hii mimba ikitoweka mtoto umepeleka wapi? Basi angalau tunaweza tukakomesha hiki kitu. Lakini binti anakuja ana mimba, unashangaa hana mimba tena, halafu wewe mzazi unakaa kimya, inakuwaje sasa? Lakini ungekuwa tunawafuatilia, haya mambo ya kutupa watoto kila siku yasingepatikana.
Naitwa Charles Ndongo na ni mkazi wa Soweto hapa Kilefwem. Bwana, ni mambo mengi. Tumetoka asubuhi, tumeenda kanisani, barabara iko shwari. Tumerudi ndo tukutana na hili tukio la hapa. Tunakuta kwamba kuna mtoto ametupwa hapo. Basi tukawa tunashuhudia na taarifa. Sasa hivi mwenyekiti wetu na wengine wameshaanza kutoa taarifa polisi. Hiki kitendo kwa kweli cha kusikitisha kwa sababu mtoto ametupwa hapo alafu hatujui kwamba ni nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kwenye jamii ambacho sio kizuri. Tunakikemea sana sana sana.
Naitwa Stella Stefano Mswaki, ni mkazi wa Kilifi, wa mtaa wa Kilifi, mtaa wa Viwanda. Nilijua kupitia mwenyekiti wangu ni ambaye ninaishi naye, aliniambia twende tukaangalia kuna kitoto kimetupwa. Kwa kweli na mimi roho imeniuma sana kwa kweli tulivyokuta tukio hilo. Yaani mtu anabeba mimba na miezi 9 lakini unasubutu kwenda kutupa kitoto tena kimesha kamilika kabisa. Kwa kweli yani natakiwa watu wamuogope sana Mungu. Na kama unaona haina maana kubeba mimba basi inabidi hata hizo starehe basi uachane nazo kuliko unabeba mimba unakuja unatupa kitoto barabarani. Yani kwa kweli nimeumia sana na washauri sana kama ni wadada au wamama, hii tabia sio tabia nzuri, ni unyanyasaji kwa sababu hicho kiumbe kinastahili maisha nacho. Kwa hiyo hebu tumuogope Mungu. Kwa kweli tumuogope Mungu sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.